Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tena kwenye YouTube channel yetu kupata zile info kali zilizo happen upande 255 nikimaanisha Tanzania. Leo tutakuwa tuna habari za michezo. Tukiwa tunazungumzia habari za michezo, tutazungumzia usajili unaoendelea hapa nchini Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara kuelekea msimu huu wa 2019 2020. Ni kwamba timu ya Yanga Sports Club, kuna tetesi zinasema kwamba timu ya Yanga Sports Club tayari imefikiria kumsaini beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto ili kuziba nafasi ya Dante. Kwamba kuna habari zinasema kwamba Juma Abdul Dante wasimamishwa Yanga. Uongozi wa Yanga umewasimamisha mabeki Andrew Vincent Dante lakini bado pia na Juma Abdul kwa kushindwa kujiunga na kambi ya timu hiyo huko Morogoro mpaka sasa. Inasemekana kwamba Dante na Abdul wanadai stahiki zao, hivyo ni kama wameweka mgomo. Wachezaji hawa Abdul na Dante ni wachezaji ambao walibidi wawe Morogoro kwa ajili ya mazoezi kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020, lakini kwa sababu ya madai hao wakawa wameweka mgomo wa kuto kufika mkoani humu kuendelea na mazoezi. Sasa timu ya Yanga imefikiria kumsaini beki wa Coastal Union ambaye ni Bakari Mwamnyeto ili kuziba nafasi ya Dante. Hizo ndo habari ambazo tumezipokea on time na tunakufikishia kwamba Juma Abdul na Dante mgomo wao huenda ukasababisha timu ya Yanga Sports Club kusajili mchezaji mwingine. Na hii habari hii imetoka kwenye viunga vya Yanga Sports Club kwamba wana mpango wa kumsajili mchezaji beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto ili kuziba nafasi ya Dante. Huku kikosi cha Yanga kikiwa kinaendelea na mazoezi huko mkoani Morogoro kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020, baadhi ya wachezaji wakiwa wanaweka mgomo kufuatia madai yao. Lakini bado pia ikumbuke kwamba kocha wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera naye kidogo bado hajarejea kambini humo kuendelea na timu yake kuinoa kwa msimu huu. Watu wengine wameanza kusema kwamba sababu za Zahera kutokutua Tanzania kuendelea na kikosi chake huenda zikasababisha timu ya Yanga Sports Club kuyumba kwenye kombe la Klabu Bingwa Afrika, maana kombe hilo muda sio mrefu linatarajia kuanza. Lakini imefahamika kwamba ile siku tunaoita wiki ya mwananchi, kwamba kwenye wiki ya wananchi timu ya Yanga Sports Club tarehe 4 mwezi wa 8 2019 kwenye wiki ya wananchi kileleni, ni kwamba timu ya Yanga Sports Club itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kariobangi Sharks. Timu inaitwa Kariobangi Sharks ndio timu ambayo itacheza na Yanga siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2019, katika wiki ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi. Ikumbuke kwamba timu ambayo ilibidi kucheza na timu ya Yanga Sports Club ilikuwa ni timu ya AS Vita, lakini kufuatia ratiba za CAF kuibana timu hiyo, sasa wakawa wameahirisha kutua Tanzania siku hiyo kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Sasa timu kutokea nchini Kenya Kariobangi Sharks ndio timu ambayo itacheza na Yanga kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwamba kwenye tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa ni mechi ya kombe la Klabu Bingwa Afrika itakayokutanisha timu ya Yanga Sports Club na timu ya Township Rollers FC ambayo ni timu ya Uarabuni. Sasa wanayanga wanasema tukutane uwanja wa Taifa, mafundi wa kupiga Waarabu tumerudi tarehe 9 tarehe 10, dua zenu ni muhimu, wanajangwani wako wako. Yanga Sports Club bingwa. Ya ndio habari kama hiyo kwamba kombe la CAF ambalo litaanza mapema mwezi Agosti itakuwa ni timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Township Rollers ambao ni timu kutokea huko Uarabuni. Sasa tusubiri matokeo yake baada ya Mwinyi Zahera kuchelewa kuingia kambini, lakini bado pia na baadhi ya wachezaji kugoma kufanya mazoezi kufuatia madai yao na kuwa wamesajili wachezaji wengine wapya. Tutegemee nini msimu huu wa 2019 2020 katika kombe la Klabu Bingwa Afrika ya timu ya Yanga na Simba kushiriki kombe hilo. Lakini bado pia katika ligi kuu Tanzania bara ni nani ataibuka kidedea? Drop comment yako chini hapo kwenye upande wa comments, kwenye comment section. Ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HAMMAD underscore moja kabisa. Unaweza kufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Hazi Hamadi Sport, lakini pia na mtandao wa Facebook Haziang TZ. Usichoke kutazama Hightech TZ.